Uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji. Lituma neno lako liponye, wewe ni Bwana ponyaji. Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji. Lituma neno lako liponye, wewe ni Bwana ponyaji. Wewe ni Bwana uniponyaye, oh, wewe ni Bwana ponyaji. Lituma neno lako liponye, Yesu, wewe ni Bwana ponyaji. Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji. Lituma neno lako liponye mwili wangu, wewe ni Bwana ponyaji. Wewe ni Bwana uniponyaye, oh, wewe ni Bwana mponyaji. Lituma neno lako liponye, wewe ni Bwana ponyaji. Lituma neno lako liponye maisha yangu, wewe ni Bwana mponyaji. Haleluya. Lituma neno lako liponye, wewe ni Bwana ponyaji. Haleluya.
Sijajua kama kuna mtu mahali hapa ambaye akiangalia maisha yake na akiangalia vita alizonazo anaona kabisa ni kama vita zinazoinuka kwenye maisha yake haziendani na yeye. Haziendani kwa namna gani? Haziendani na yeye kwa umri. Anaona kama umri wake ni mdogo sana, unashindwa kubeba vita ambazo zinainuka kwenye maisha yake. Wakati mwingine mazingira, wakati mwingine muonekano wake, wakati mwingine labda kiwango chake cha kiuchumi. Unaweza ukawa na sababu nyingi sana ambazo unajaribu kuzilinganisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajaribu kuzilinganisha na vita zinazoinuka. Unajua wakati mwingine tumekuwa tuna huo utaratibu kibinadamu kabisa, tumekuwa na huo utaratibu kwamba okay, labda napigwa vita kwa sababu ya cheo nilichonacho kazini, labda napigwa vita kwa sababu ya mali nilizonazo kwenye familia, labda napigwa vita kwa sababu ya elimu nilionayo, ama kwa sababu ya kitu hiki, ama kwa sababu ya uzuri, ama kwa sababu ya mafanikio naongezeka na vitu vingine kama hivyo. Lakini sometimes ukijaribu kuangalia maisha yako kwa undani, unaweza ukagundua kwamba mbona sioni sababu yoyote ambayo inanifanya nipigwe vita. Yaani kwa nini wanapambana na mimi? Na kwa bahati mbaya sana sometimes unaweza ukajikuta yule anayepambana na wewe wakati mwingine ndo ana mafanikio kuliko wewe, wakati mwingine yeye ndo mkubwa kuliko wewe, wakati mwingine amekuzidi baadhi ya vitu, na wakati mwingine huenda ni vitu vyote amekuzidi, lakini haachi kurusha mapambano kwako, haachi kuhakikisha anapambana na wewe. Yaani anatengeneza tu vita kwako, vita kwako, vita kwako, na unajaribu kuangalia sasa, Kwa sababu gani? Kwa sababu ipi anapambana na mimi? Anataka nini kutoka kwangu? Anahitaji nini? Mbona like I'm nothing, yani sina kitu. Sijui kama unaelewa. Na kuna baadhi ya watu wamekuwa wakikutana na haya mazingira mpaka anasema labda kama unataka uhai wangu, labda kama unataka uhai wangu, lakini unachokitafuta ni nini kwangu? Mimi sina kitu cha kwako, hata cha kwangu chenyewe sina, hakipo. Then what do you want? Unataka nini? Kwa nini unaniinulia vita kazini? Kwa nini unaniinulia vita maybe kwenye biashara? Kwa nini unaniinulia vita kwenye maisha yangu? Unachokitafuta ni kitu gani? Sasa kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakikutana na haya mazingira. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa hawaelewi vita walizonazo, hawaelewi zinatokea wapi, kwa nini hizo vita zinainuka, kwa sababu macho yako ya nyama yanajaribu kutathmini na kutafuta tafsiri nzuri ya kwamba hii vita itakuwa inatokana na mimi kwa sababu niko hapa. Hii vita inatokana na mimi kwa sababu nina mafanikio haya. Hii vita inatokana na mimi kwa sababu nimeinuliwa hapa. Lakini ukijaribu kuangalia kiundani, ni kama hauendani nao kabisa wale wanaopambana na wewe. Hauendani nao kabisa. Hauendani nao kabisa. Wamekuzidi mafanikio, wamekuzidi sijui umri, wamekuzidi, wao wana mazingira mazuri, wakati mwingine wana vyeo vizuri, wakati mwingine wana biashara kubwa nzuri tofauti na wewe, wakati mwingine wana huduma kubwa tofauti na wewe. Lakini unajiuliza, so ni nini sasa hiki? Ni nini hiki? Kiuhalisia mazingira kama haya yanaweza yakakudisappoint. Niko hapa nataka nikusaidie. Mazingira kama haya yanaweza yakakudisappoint, ukajikuta unakata tamaa, ukajikuta ni kama unapoteza tumaini. Kwa nini haya yote yanatokea wapi? Asili ya haya mambo yote ni nini? Hizi vita zinazaliwa wapi? Na nawezaje nikapambana na mtu kama huyu mwenye ukubwa huu, mwenye pesa hizi, mwenye mafanikio haya, na wakati mwingine ni bosi wangu, ni kiongozi wangu, nawezaje nikapambana naye mtu kama huyu anayeinua vita kwenye maisha yangu? Sasa nataka nikuonyeshe tu namna ambavyo mazingira kama haya huwa yanazaliwa, na kwa nini mazingira kama haya yanazaliwa kwenye maisha yako. Kwa nini wewe? Kwa nini hii vita imekuchagua wewe? Labda kwa nini haijaenda kwingine? Kwa nini hii vita haijaenda kwa mtu mwingine? Imekuja kwako moja kwa moja. Na wakati mwingine unadhani ya kwamba unaonewa. Wakati mwingine unafikiria hivyo ya kwamba naonewa tu, naonewa tu, mimi niko hapa ofisini naonewa tu, kila kitu nasingiziwa mimi, kila kitu nasingiziwa, yani nimekuwa ni mtu wa kuonewa tu, wa kuonewa tu. Unabaki na hayo mazingira, unakosa perspective nyingine ya kuelewa namna ulimwengu wa roho unavyopambana. Bwana Yesu atusaidie sana. Unashindwa kuelewa namna ulimwengu wa kiroho unavyopambana, kwa sababu nikusaidie kitu. Mambo yote yanayoendelea kwenye maisha yako, especially hizi vita ambazo zinazaliwa kwenye maisha yako, it is not about you. Hata sio wewe, sababu sio wewe. Kuna kitu behind you, kuna kitu nyuma yako ndo kinachotafutwa. It is not about you. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unalalamika wewe kama wewe, na unavyoendelea kulalamika wewe kama wewe, unajikuta hata unashindwa kuprotect kile ambacho wao ndo wanakipambania. Natamani kuna mtu anielewe. Natamani kuna mtu anielewe. Unashindwa kutambua ya kwamba kuna kitu kinapambaniwa ndani yangu. Ndio maana nilijaribu kukuonyesha zile kazi za adui, na hata hatujagusa kazi zingine. Nimejaribu kubaki kidogo kwenye uharibifu, kwa sababu ni moja kati ya eneo ambalo adui amekuwa akiwekeza nguvu kubwa sana. Anaharibu maisha ya watu wengi sana, anaharibu vitu vingi sana kwenye maisha ya watu. Na huenda hata wewe ninayezungumza na wewe saa hii, huenda kuna maeneo fulani, labda sio yote, lakini huenda kuna maeneo fulani ambayo adui ameshaweka mkono wake na kuanza kuharibu. Adui ameshaweka mkono wake na kuanza kuweka hizo distractions, spirit of distractions, roho za uharibifu. Unakuta zinasambaa taratibu, zinaenda kwenye mahusiano, zinaenda kwenye ndoa, zinaenda kwenye afya, zinaenda kwa watoto, zinaenda kwenye biashara, zinaenda kwenye uchumi. Unajikuta kuna vitu vinabadilika, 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 vinabadilika kabisa. Unashindwa kuelewa ni kitu gani hiki. Sasa ni moja kati ya mbinu ambayo adui amekuwa akiitumia. Biblia inaeleza wazi, ukisoma kitabu cha Yohana 10:10, Biblia inaeleza wazi kwa habari ya hizi kazi tatu za adui. Tatu za adui. Imagine, tunaelezwa kwenye hili andiko kazi tatu za adui, lakini tunaonyeshwa kitu ambacho kinaweza kika overcome. Ni kitu kimoja tu. Ni kitu kimoja tu. Yesu anatutambulishia jambo moja tu. Wakati niseme nini? Kazi, mbinu za adui zipo tatu, lakini zinakuwa zinazuiliwa ama zinazuilika kwa jambo moja tu ambalo Yesu amelitambulisha kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu. Si kama naweza nikapata nafasi ya kukusomea hapo kabla hatujaenda mbele zaidi, kabla hatujaenda mbele zaidi. Lakini ninachotaka nikuonyeshe ni nini, mtu wa Mungu?
Kuna vita zinazoinuka kwenye maisha yako. Kuna vita zinainuka kwenye maisha yako. Kabla haujaanza kulalamika, kabla hujaanza kucomplain, kwa nini hizi vita zinainuka kwangu? Nina nini? Wanataka nini? Unatakiwa ujiulize, nimebeba nini? Ndani yangu kuna nini? Kwa sababu sio swala la wewe wapambane na wewe wapate nini, washindane na wewe wanapata nini. No. Ndio maana natamani sana upate nafasi ya kuelewa kwa habari ya ulimwengu wa roho. Okay, tutakuja huko. Nikuonyeshe kwenye Yohana 10:10. Biblia inasema hivi, mwivi huja ili aibe, kuua na kuangamiza. Kwenye version nyingine kuangamiza ndo kuharibu, roho ya uharibifu. Kwa hiyo kuna kuiba, kuna kuua na kuna kuangamiza. Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza anasema to steal, to kill and to destroy. Vitu vitatu ambavyo shetani anapotaka kumwataki mtu, anapotaka kukushambulia ama kushambulia maisha yako, anakuja na haya mambo matatu. Anakuja kwa lengo la kuua, anakuja kwa lengo la kuiba, anakuja kwa lengo la kuharibu, to destroy. So ni njia tatu ambazo adui anazitumia: steal, kill and destroy. Alafu ukisogea mbele, angalia andiko linaloendelea, anasema mimi nimekuja ili wapate uzima kisha wawe nao tele. Manake kitu ambacho kinaweza kikakusaidia ukapata ushindi kwenye haya mambo matatu ambayo shetani anaya introduce kwenye maisha yako, uzima. Uzima. Manake kwenye distractions kinachohitajika ni uzima. Kwenye stealing kinachohitajika ni uzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwenye killing kinachohitajika ni uzima. Ndio maana Yesu anasema I have come that they may have life and they have it to the full. Ili wawe na maisha, ili wawe na uzima, ili wawe na uzima. Kwa hiyo katika mambo yote haya kinachohitajika ni uzima. Sasa sisi kwa sasa hivi tunajishughulisha na hii distractions. Namna gani tunaweza tukapambana kuondoa? Kwa sababu ulichokibeba ili kiweze kuanguka, kisiweze kuonekana, adui analeta uharibifu. Adui analeta uharibifu. Ndio maana natamani sana leo nizungumze na wewe ambaye unadhani ya kwamba vita zinazoinuka kwenye maisha yako ni kwa sababu yako wewe, ni kwa sababu unaonewa, ni kwa sababu ya mazingira yako. Vita zinazoinuka kwenye maisha yako, nataka nikuonyeshe kitu ambacho kinaweza kikakusaidia ukaanza kutazama kwa namna ya tofauti, kwa sababu sometimes umekuwa unajilinda wewe, unasahau kulinda kile ambacho kinapambaniwa. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Namba ya msaada madhabahuni kwa ajili ya ushauri wa kiroho, maombi, lakini pia maombezi, tunaweza tukazungumza ni 0758 70 8804, 0758 70 8804 ni namba ambayo tunaweza tukawasiliana. Unatamani kuzungumza na mtumishi na vinakuwa vitu serious, unajua kabisa nina changamoto hii, nina mzigo huu, nahitaji kusikilizwa, nahitaji mtumishi wa Mungu labda anisikilize ama aseme neno. Kuna neno linaweza likaachiliwa madhabahuni na likaleta badiliko kabisa kwenye maisha yako. Natamani unielewe. Biblia inasema yeye alituma neno ili wawe na uzima na kisha wawe nao tele. Analituma neno, si ndio? Lakini nenda sehemu nyingine. Biblia inatueleza wazi ya kwamba analituma neno ili kutukomboa na kututoa kwenye maharibifu yote. Manake kinachohitajika ili wewe upate ahueni, ili wewe upate uzima, upate ushindi ni neno. Kwa hiyo kuna neno linaweza likaachiliwa madhabahuni na likaleta badiliko totally kabisa kwenye maisha yako. 0758 70 8804. Naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Ratiba zetu za maombi ya kila siku, kila siku, kila siku usiku tunaingia kwenye maombi kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Tunaombea maisha yetu, tunaombea hatima zetu, tunaombea familia zetu, tunaombea mafanikio ambayo tunayataka na tunasimamia langoni. Unajua saa 6 usiku ni lango, tunasimama pale langoni kuhakikisha tunaomba vya kwetu ambavyo tunatakiwa kuvipata, ahadi za Mungu zitimie kwenye maisha yako. Ni lazima ujiunge na hii ratiba, ni lazima uingie kwenye hii ratiba, lazima uwe connected na hii ratiba. Wake up and pray. Acha kulialia, acha kulalamika, mambo hayaendi wakati ratiba za maombi haushiriki. Yaani kama haushiriki ratiba za maombi, then stop crying. Amua tu kukubali hayo maisha, amua tu kukubali hayo mateso, yani yapokee tu, kwa sababu kama hautafuti solution, kama hautafuti njia nyingine ya kuovercome hizo changamoto, then why are you crying? Sio kama kuna mtu ananielewa. Yaani unalia ndoa haijakaa sawa, mume hajakaa sawa, si ndoa mke si nini. Unalia vurugu ni nyingi, madeni madeni. Lakini ni mtu ambaye zinatangazwa ratiba za kumtafuta Mungu na unadhani kabisa wewe hauhusiki na hizo ratiba. Lakini ndo mtu ambaye unakimbilia madhabahuni, mtumishi utaniombea hiki, mtumishi nisaidie hiki, mtumishi nisaidie hiki. Oh, mchungaji wangu, unaenda makanisani huko, mahangaiko ni mengi. So tuna ratiba ya maombi saa 6 usiku.
Una changamoto yoyote, una shida yoyote, hata kama hauna shida, haya ni maombi ambayo yanatengeneza mahusiano yetu pamoja na Mungu, kwa sababu maombi sio mara zote tu kupeleka shida zetu. Maombi ni kutengeneza uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. And that is it. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Bwana Yesu atusaidie sana. Vita zinazoinuka kwenye maisha yako, vita zinazojitokeza kwenye maisha yako, na mara nyingi hizi vita huwa zinachelewa kuisha. Ndio maana watu wengi sana wamekuwa wakija madhabahuni, labda hata wewe ni mmoja wapo, umekuwa ukija madhabahuni na unasema, mtumishi, lakini naomba, lakini naomba, sio kwamba siombi, lakini naomba, ila likiisha hili linaibuka lingine, kikitoka hiki kinakuja kingine, nikimaliza vita hii inainuka nyingine. Kwa sababu vita ya kikusudi ama vita ya hatima huwa ni ngumu sana kukatikia njiani, kwa sababu hawapambani na wewe, wanapambana na kusudi lako, wanapambana na ulichokibeba, wanapambana na hatima yako. Ndio maana ni vita ambayo inaweza isiishe kiwepesi. Inaweza tu ikawa na likizo kidogo, lakini inaweza isiishe kiwepesi. Kwa nini? Kwa sababu hilo kusudi ambalo umelibeba linatangaza tangazo la hatari kwa shetani na ufalme wake, linatangaza tangazo la hatari kwa adui yako. Ndio maana watahakikisha wanakubakisha wewe kama kopo, ila kusudi wanaliharibu. Ndio tunazungumza kwa habari ya spirit of destructions. Wako tayari kukuona wewe kama wewe ambaye haulijui kusudi lako, na adui anafurahia sana kumwona mtu ambaye aidha halijui kusudi lake ama analijua kusudi lake lakini halitendi, haishi kwenye kusudi. Iko ndo kitu ambacho adui anatamani, iko ndo kitu ambacho shetani anatamani kwenye maisha yako, kuondoa kusudi ndani yako alafu kukubakisha wewe kama wewe. Na kuna idadi kubwa sana ya watu, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Kuna idadi kubwa sana ya watu sahihi ambao wanatembea ndani hawana kitu. Utajuaje ndani hauna kitu? Hauoni maisha yako ya kesho. Ukikosa kuona maisha yako ya kesho, ndani hauna, kwa sababu kusudi linabeba vision, kusudi linabeba maono. Ukiwa na kusudi utakuwa na maono, na mwenye maono anajiprotect mwenyewe, ana protect maono, anajiprotect na yale aliyebeba maono. Ndio maana Biblia inasema pasipo maono watu wanashindwa kujizuia. People without vision they perish, wanaangamia kwa kukosa maono. Hiyo ndo sababu mojawapo ambayo inaweza ikakuonyesha ya kwamba nitajuaje sasa kama nina kusudi ama nimebeba hatima gani, nitajuaje? Maono ulionayo kwa habari yako, maono ulionayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa labda kuna hatua zingine nyingi ambazo maybe ninaweza nikaendelea kuzifundisha kwenye ibada zinazoendelea, labda nikaendelea kuzifundisha na kuzifundisha na kuzifundisha ili baadhi ya watu waweze kuelewa, baadhi ya watu waweze kuelewa. Ni ngumu sana, ni ngumu sana mazingira kama haya, na unashindwa kujua vita inayoinuka inapambania kitu gani kwenye maisha yako. Kinachotafutwa ni hatima. Mtu wa Mungu, jitahidi kunielewa. Kinachotafutwa ni hatima. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatima yako ndio inayotafutwa. 0758 70 88 04. Maelekezo yoyote, swali lolote, ushauri, labda maombi, kuna mahali umekwama, hiyo ni namba tunaweza tukawasiliana. Hiyo ni namba ambayo tunaweza tukawasiliana. Bwana Yesu atusaidie sana. Adui anaiba kusudi. Adui anataka kuharibu kusudi. Anataka kudestroy hatima yako, kwa sababu yeyote aliyoko duniani amebeba hatima. Hakuna aliye duniani kwa bahati mbaya. Mungu hawezi kucheza hizo karata ambazo hazieleweki kwa kumleta duniani mtu alafu aje ajitafute. Kuna watu wamekuwa wanasema hivyo, najitafuta, unajua najitafuta. Hakuna aliyeletwa duniani kujitafuta, unless otherwise ungejileta mwenyewe ndio ungejitafuta. Lakini yeyote aliyeletwa na Mungu hapa duniani, Mungu ameshamtafutia. Ndio maana kuna mafunuo niliwahi kuyapata mahali, nilikuwa nasoma neno la Mungu, kuna kitu kikanijia. Mungu anakutafuta akiwa amekupata. Inaweza isiwe nyepesi kuielewa, lakini Mungu anakutafuta akiwa amekupata. Nenda kaangalia kilichotokea kwa Yeremia. Mungu anakuja kumtafuta Yeremia, lakini alishampata kabla ya kuzaliwa, alishampata akiwa tumboni mwa mama yake, lakini anakuja kumtafuta tena baada, ili kumkumbusha ya kwamba hey, sijakuleta kuzurura ama sijakuleta kufanya tu mambo yako. No, una kusudi, una hatima. Mimi nimekuleta tufanye kazi pamoja. Bwana Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Ni wangapi leo hii, ni wangapi leo hii aidha haulijui kusudi lako kabisa, hatima yako hauijui, jambo la kwanza, au unajua lakini unashindwa kutembea kwenye hatima yako kwa sababu ya vita ambazo zinainuka, kwa sababu ya mashambulizi ya adui, kwa sababu ya mashambulizi ya shetani.
Unasema basi basi Bwana, kama kila nikitaka kufanya hiki napigwa vita sana. Unajua wengine hatima zimewekwa kwenye biashara. Hatima sio tu kusimama kanisani mbele kuhubiri. Kuna hao watu, yani kuna sisi ambao tunaishi makusudi kwa namna hii, lakini kuna watu hatima zipo kwenye biashara. Ndio maana kila unapotaka kuanzisha jambo lako fulani, kila unapotaka kupata kuanzisha lile wazo lako ambalo umelipata, umepewa na Mungu, vita zinainuka, mashambulizi yanakuwa makali sana. Kwa nini? Wanapambana na hatima yako. Na nikisema wanapambana na hatima yako, maana yake ni kwamba wanapambana na kesho yako. Ndo maana, listen to me, natamani nikupeleke kwenye maandiko. Listen to me. Walikuwa wanapambana sana na Yesu kwa sababu ya hatima, kwa sababu ya kusudi. Ni hatari sana mtu wa Mungu, listen to me, kuwa kwenye maisha tulionayo sasa hivi, alafu unatembea haujui kesho yako, haujui kusudi lako, haujaanza kuliishi kusudi lako. Ni hatari. Ni hatari. Unaweza ukawa unaenda kanisani, sizungumzi na watu wa mtaani. Unaweza ukawa unaenda kanisani, unaweza ukawa unashiriki ibada hapa madhabahuni, unaweza ukawa umebatizwa, unaweza ukawa na vigezo vyote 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 vyote. Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo 3:1, moja kati ya maandiko ambayo huwa yanashtua sana. Mimi huwa linanishtua sana ili andiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza. Angalia neno linavyosema. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika. Alafu anasema haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Alafu angalia sentensi inayoendelea. Anasema nayajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai nawe umekufa. Angalia sentensi ilivyo ngumu. Una jina la kuwa hai. Kwa macho ya nyama unaweza ukawa umekamilika kwenye sekta zote zote zote. Unaomba, unafunga, unahudhuria ibada, neno unasoma, sadaka unatoa. Unaweza ukawa umequalify kabisa kwenye area zote zote. Lakini angalia sentensi ya mwisho kwenye Ufunuo 3:1. Una jina la kuwa hai. It is okay, but you are dead. Umekufa. Sasa mimi na wewe tuulizane, jina linaweza likawa hai, aliyekufa ni nani? Kama jina linabeba identity, unajua jina ni utambulisho. Biblia inatufunulia kitu gani hapa? We have to understand. Lazima tunaposoma Biblia tuwe na maswali, lazima tuwe tunatafakari neno. Kwa nini jina liko hai, mwenye jina amekufa? Sijui kama ubongo wako unachakata kama wa kwangu. Hata mimi najaribu kuwaza hapa. Roho Mtakatifu atusaidie kulielewa hili, kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukawa tunapita pita tu kwenye maandiko, tunakosa pointi za msingi sana ambazo zinaweza zikatupa uelewa na maarifa yetu yakaongezeka kwa habari ya kumjua Mungu. Jina linawezekanaje likabaki kuwa hai na mwenye jina amekufa? Kwa sababu Biblia inasema una jina la kuwa hai nawe umekufa. Manake kilichokufa ni nini? Listen to me. Tunaenda vizuri, tunaenda vizuri. Kilichokufa ni nini? Ndani, ndani. Hivi unajua kwamba mtu anayekufa, of course sawa, kuna matendo ambayo huwa wameyatenda watu, vitu vikubwa wameacha legacy mnasema, na vitu kama hivyo, ambapo ndio hivyo jina lake linakuwepo na nini na nini na nini, lakini identity ya mtu huwa inazikwa, jina la mtu linazikwa. Huwa shughuli yake amemalizia pale, amemalizia pale. Kama mwanadamu, Yesu tu ndo tumebaki na jina ambalo linaendelea kufanya kazi, lakini mwanadamu awaye yote, shughuli huwa inaishia pale. Yatabaki makumbukumbu tu yale ya matendo mema, alisaidia hiki, alikuwa hiki, alisapoti hiki, alisimamia hapa, na hivyo, lakini huwa vinaondoka. Nani huyu ambaye anaambiwa una jina la kuwa hai lakini umekufa? Unakufaje na jina lako liko hai? Nini kimekufa sasa? Nini kimekufa? Kama we jina lako liko hai, nini kimekufa? Tunarudi pale pale kwenye kusudi, tunarudi pale pale kwenye hatima, pale pale kwenye hatima, na hatuwezi kukwepa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatuwezi kukwepa mazingira kama haya, hatuwezi kukwepa. Anasema you have a reputation of being alive. Reputation. You have a reputation of being alive, but you are dead. You are dead. You are dead. Manake kilichokufa kinachozungumziwa hapa ndani, ndani. Kuna vitu vingine vinaweza vikakudanganya. We ni mzima, uko poa, unashiriki ibada, unaenda kanisani, unaenda kazini, una familia na nini na nini. Destiny. Where is your destiny? Hatima yako iko wapi? Ni hatima za watu wangapi leo hii zimezikwa, lakini wao wako hai, wana majina ya kuwa hai, wana majina title, reputation of being alive, wana majina ya kuwa hai, lakini hatima zao ziko wapi? Destiny zao ziko wapi?
Lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako liko wapi? Where is it? Where is it? Nazungumza kwa habari ya spirit of distractions, namna adui anavyopambana kuhakikisha ana destroy hatima ya mtu, ana destroy hatima ya mtu, ana destroy hatima ya mtu. Sio kitu chepesi, sio kitu chepesi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa jaribu tu kuangalia huu mfano, si kama nina muda wa kusoma maandiko, lakini jaribu kuangalia mfano unaopatikana kwenye kitabu cha Mathayo sura ya pili. Sijui tuangalie kidogo Mathayo sura ya pili, labda kuna kitu nikuonyeshe kitakusaidia, kwamba watu hawapambani na wewe chifu, hawapambani na wewe my friend, watu hawapambani na wewe. Kuna kitu umekibeba, na kwa bahati mbaya sana haujui ulichokibeba, ndio maana unashindwa hata kukiprotect ulichokibeba, na unabaki tu unalialia kila siku, mimi, always me, nateseka mimi, natengwa mimi, wananiinulia vita sijui mimi, wananifanyia fitina mimi, mimi, kila kitu. It is not about you. Angalia Matthew, kitabu cha Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili. Angalia mstari wa 16. Biblia inasema Herode alipong'amua kwamba wale wataalamu wa nyota wamemshinda kwa akili, alikasirika sana. Angalia, naye akatoa amri, akatoa amri. Hii ni mbinu ya pili. Mbinu ya kwanza ambayo adui anatengeneza mazingira ya kuangamiza hatima yako, destiny yako, destiny yako. Anaweza akakuletea watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako, akakutengenezea mazingira ambayo sio sahihi kwenye maisha yako ili kuua kilichopo ndani yako. Okay. Ndio maana wale wataalamu ambao waliwatuma wakamgeuka, akakasirika sana, akatafuta plani ya pili. Imagine, hapa tunamzungumzia Yesu ambaye hata mwaka hana, ni mtoto Yesu, hata mwaka mmoja hana, ana miezi, sijui ndo mwezi mmoja, sijui ndo siku, ni mdogo ati. Lakini angalia plani ya huyu jamaa Herode. Herode akatoa amri ya kuwaua watoto wote wa kiume wenye umri wa miaka 2 kurudi chini katika mji wa Bethlehem na sehemu zote za jirani, kufuatana na ule muda aliyoambiwa na wale wataalamu wa nyota. Mtu mzima umekalia kwenye kiti Herode, unapambana vipi na mtoto wa miezi? Anakuumiza vipi kichwa mtoto wa miezi? We tayari una position yako. Okay, tukubaliane kitu kimoja. Hata huyu mtoto kama kweli ndo atakuwa mfalme na wewe unavyoelewa hivyo, mpaka anakuja kuwa mkubwa kukalia kiti, wewe unakuwa umeshamaliza safari. Tuchukulie mfano. Utaniwia radhi, muda unaenda. Tuchukulie mfano. Mimi labda nimekalia kiti cha uongozi fulani, alafu kuna kiongozi mwingine ametangazwa na manabii, ametabiriwa na ndo amezaliwa. Mimi tayari nipo kwenye kiti, alafu kuna huyu anayetabiriwa ndo amezaliwa saa hii. Kuna haja gani mimi ya kupambana na huyu dogo wakati mpaka yeye atakapokuja kukua mimi nitakuwa nimeshatoka kwenye kiti? Inanisumbua nini hapa? Inanisumbua nini hapa? Bwana Yesu atusaidie sana. Sijajua kama kuna watu wanakutana na mazingira ya vita kiasi hiki. Mpaka laiti Yesu angekuwa anazungumza kipindi kile na anakauelewa kidogo wakati bado mdogo, labda angejiuliza huyu Herode, what is wrong? What is wrong? Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana unatakiwa kuelewa kitu kimoja, kitu kimoja unatakiwa kuelewa. Haijalishi mazingira ulionayo, haijalishi umri ulionao, haijalishi muonekano ulionao, lakini kilichopo ndani yako hakidetermine na muonekano wako wa nje. Listen to me. Usije ukajilinganisha unavyoonekana na kile ambacho umeweka ndani yako, Mungu ameweka ndani yako, kwa sababu kilichopo ndani yako ni kikubwa sometimes hata kuliko wewe. Hatima huwa ni kubwa, ndoto huwa ni kubwa, kusudi, purpose huwa ni kubwa, huwa ni kubwa kuliko hata tunavyojiona, kuliko hata mazingira tulionayo. Kusudi huwa ni kubwa sana. Ndio maana kabla ya kuanza kushughulika na wewe, wanapambana na kusudi, wanapambana na purpose. They have to destroy that purpose ambao Mungu ameweka ndani yako. Ndio maana ili tangazo la kuwaua watoto wote, lengo ni Yesu, na sio tu lengo Yesu peke yake, lengo ni kile kilichobebwa na Yesu. Unavyodhani, asante Roho Bwana, unavyodhani unafukuzwa kazini kwa sababu tu unafukuzwa kazini kwa sababu zinazoelezwa hapo za kiofisi na nini, taratibu na sheria za kiofisi. No, sio wewe unafukuzwa kazini. Kusudi ambalo lingeleta mabadiliko kazini ndo linafukuzwa. Kwa hiyo kwa sababu haliwezi kuondolewa lenyewe kama lenyewe, anaondolewa aliyelibeba. Unaweza ukaangalia ukadhani tu ni wewe umefukuzwa kazi, unaanza kumlilia Mungu. No, wameliondoa kusudi kwa sababu adui ameangalia na anatamani sometimes maybe kuangamiza hiyo kampuni, kuiangamiza hiyo ofisi. Anafanya nini? Anakuondoa wewe ambaye umebeba kusudi la kuikomboa. Na kwa bahati mbaya sana unakutana na bosi ama kiongozi ambaye sio wa kiroho, anawaondoa watu sahihi na kuwabakisha wasio sahihi.
Maagent wa adui. Sio kitu chepesi, I'm sorry, sio kitu chepesi. Labda nakulisha kitu kigumu sana. Na kuna maofisi mengi, makampuni mengi sana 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 ambao ni wepesi sana kuondoa watu waliobeba hatima na kuwaacha watu wa kawaida wasiojua hatima, wasiotumia hatima. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bethlehem na maeneo jirani, watoto chini ya miaka 2 wakauawa. Lakini tatizo sio mtoto, unajua eh? Mbona wa kike waliachwa? Manake tatizo sio mtoto. Mbona kabla ya hapo hawakuuawa? Na mbona baada ya hapo pia hawakuuawa? So unatakiwa ukubaliane na mimi ya kwamba tatizo sio mtoto, tatizo kilichobebwa na huyo mtoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Tatizo kilichobebwa na huyo mtoto. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia kabla haujakata tamaa, haujadhani umetengwa, haujadhani umeachwa, unaona kama niko tu mwenyewe, haya maisha yanaendaje na nini, yani kuna vitu hauvielewi. Tamani kupitisha kwenye maandiko mengi sana nikuonyeshe. Maandiko mengi sana nikuonyeshe. Lakini maybe unaweza ukasema mtumishi, nahitaji msaada. Manake vita ninayokutana nayo kiukweli, labda nahitaji kubebwa, labda nahitaji tuombe pamoja, labda nahitaji ushauri, labda natakiwa nijue nini cha kufanya, kwa sababu ndo mimi niko kwenye haya mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema mimi ndo niko kwenye haya mazingira na nahitaji huo msaada. Nataka nikuonyeshe mazingira ambayo tumeona mazingira ya Yesu, nikuonyeshe na mazingira ya Musa, lakini bado tunaweza tukaomba na wewe. Kuna neno la kinabii linaweza likatoka kwenye maisha yako na ukasurvive, kwa sababu kama ulimwengu wa roho wa giza unafanya kazi strategically, unatakiwa na wewe ujue mbinu za kimkakati za kuishi na hilo kusudi. Very easy. Ishi kimkakati kiroho, itakusaidia sana. Itakusaidia sana. Muda unaweza usiwe rafiki, lakini ukiangalia kitabu cha Kutoka sura ya 2 unaona kwa habari za kuzaliwa kwa Moses, kuzaliwa kwa Musa, kuzaliwa kwa Musa. Sasa ukiangalia mstari wa kwanza, nipate muda wa kukusomea kidogo. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa kwanza. Basi mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaoa mwanamke Mlawi, naye mwanamke huyo akapata mimba akazaa mtoto wa kiume. Alipoona mtoto huyo ni mzuri, akamficha kwa miezi 3, lakini alipoona hawezi kumficha zaidi, akamtengenezea kisafina. Hapa tangazo la kuwaua watoto limeshatolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Limeshatolewa. Ukirudi nyuma kidogo, nadhani tuangalie mstari wa 15, Kutoka 1:15. Mfalme wa Misri akawaambia wakunga wa Kimisri waliowazalisha wanawake wa Kiebrania ambao majina yao ni Shifra pamoja na Pua, mtakapowazalisha wanawake wa Kiebrania chunguzeni wanapojifungua, ikiwa ni mtoto wa kiume muueni, lakini ikiwa msichana mwacheni aishi. Angalia hili tangazo, lengo ni nini? Hatafutwi mtoto wa kiume na hatafutwi Musa, anatafutwa ule ukombozi ndio unaotafutwa, utakaowatoa wana wa Israeli Misri kuwapeleka nchi ya ahadi. Ukombozi ndio unaotafutwa. It is not about Moses. Bwana Yesu asifiwe. Sio swala la Musa, ni swala la kilichobebwa na Musa. Aliyekuwa anauawa hapa ni mkombozi wa kuwasaidia wana wa Israeli, sio Musa. Nyi watu sijui kama mnanielewa vizuri, sijui kama kuna kitu kinaeleweka, sijui. Mungu awasaidie. Mungu awasaidie. Hiyo vita sio ya kwako. Ndio maana Biblia iko wazi, imekuwa clear, inasema vita ni ya Bwana, vita sio yetu. Kwa nini Mungu anaruhusu vita ya kwetu iwe ya kwake? Kwa sababu vita zetu ni za purpose, ni za hatima. Ndio maana ananunua vita zetu, anasema oya, sio vita yenu, ni vita yangu. Mimi ndo nimeweka hilo kusudi ndani yenu. Kwa hiyo wanapambana na mimi, acha shughuli iendelee. Acha shughuli iendelee. Ndio maana Biblia inasema watashindana lakini hawatashinda. Vita sio ya kwako. Sio wewe ndo unayepambaniwa, unayeinuliwa vita ulichokibeba. Imagine wewe ndo mkombozi wa familia, unaanza kupigwa vita na adui tangu utotoni, magonjwa, sijui nini, hapa hapa, changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi. Wakati mwingine zile nguzo zako ambazo ulikuwa unaziamini zinaweza zikatetereka, zinaweza zikaanguka. Unaweza ukajikuta umebaki mwenyewe, wazazi hawapo, ukajikuta umebaki kwenye mazingira magumu. Kwa nini? Sio wewe unayepambaniwa, ulichokibeba, kusudi ulilolibeba ndo linalopigwa vita. Watahakikisha wanaondoa visaidizi vya pembeni, wasaidizi, wazazi, watu wa karibu, yani vinapukutishwa, vinapukutishwa, ubaki mwenyewe na ukate tamaa. Lakini sio swala la wewe, ni swala la ukombozi ulioubeba, labda kwa ajili ya taifa, labda kwa ajili ya familia, labda kwa ajili ya ukoo, labda kwa ajili ya ofisi, au kwa ajili ya kampuni, kwa ajili ya mazingira fulani, kwa ajili ya taasisi fulani, kwa ajili ya wizara fulani. Kuna kitu umekibeba. So hawapambani na Innocent, wanapambana na ukombozi ulio ndani ya Innocent. Hawapambani na wewe, wanapambana na ukombozi ulioubeba. Ndio maana tangazo la kuwaua watoto wa kiume alikumuhusisha Musa moja kwa moja. Jamaa wa kumjua Musa, lakini waliona dalili za ukombozi unaoandaliwa. Hawa jamaa wanaongezeka ili tuweze kusustain, tuweze kuangalia namna gani tunaweza tukawakabia juu. Ukombozi ndio ulikuwa unauawa, sio watoto wa kiume. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kitu ambacho kinahitaji msaada wa kiroho. Na msaada gani wa kiroho unapatikana kwenye mazingira kama haya? Kujua mbinu na namna ya kupambana katika ulimwengu wa kiroho ili kutunza na kulinda hatima. Mbinu na namna ya kujua kupambana kiroho ili kutunza na kulinda hatima. Just to protect the purpose. To protect the purpose. Kulinda hatima. Bwana Yesu atusaidie sana. Swala la Samson kukatwa nywele haikuwa swala la kukatwa nywele ama haikuwa swala la kunyolewa. Alikuwa anaondolewa mnadhiri wa Mungu. Ndio maana walipokuwa wanatafuta nywele, namna ya kumpata huyu jamaa Samson, sio mtu kunyolewa nywele tu. Na sio kwamba walikuwa wanadili na Samson, hapana. Samson si alibaki baada ya hapo, lakini walimuondoa yule mnadhiri wa Mungu aliyekuwa ndani ya Samson. Umebeba nini? Umebeba nini ndani yako? Umebeba ukombozi, umebeba unadhiri wa Mungu, umebeba hatima ya familia, ya taifa, ya dunia, ulimwengu, umebeba huduma. Ni kitu gani ambacho umekibeba? They not fight, hawapambani na wewe, wanapambana na kilichopo ndani yako. Hawakupambana na Yesu, walipambana na mkombozi wa ulimwengu aliye ndani ya Yesu. Hawakupambana na Musa, walipambana na mkombozi wa wana wa Israeli Misri aliye ndani ya Musa. So unatakiwa uelewe ya kwamba hawapambani na wewe, wanapambana na kilichopo ndani yako. So usipoelewa utajikuta unajilinda mwenyewe. Unasema nibaki salama, nibaki salama, nibaki salama. Unajilinda mwenyewe na unaacha kusudi la Mungu liangamie. Spirit of distractions inafanya kazi kwa ukubwa kuliko unavyodhani. Unaweza ukakwepa ukasema hii vita hapana, hapana, hapana. Unakwepa, unatengeneza mazingira ya kukwepa, lakini unashindwa kujua namna ambavyo unatakiwa ulinde. Tunatakiwa tupambane na tushindane katika ulimwengu wa kiroho. Waefeso 6 inaeleza hatutakiwi kuwa wa kawaida, maana kushindana kwetu, manake kumbe lazima tushindane, lazima tupambane. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, na tunaelezwa silaha ambazo tunatakiwa tuzitumie. Tunaelezwa za nini kama Bwana tu anapigania vita zetu. Kuna namna unatakiwa uelewe pia namna ya kulinda kusudi, kwa sababu hata Mungu kwa sababu ya kusudi aliloweka ndani yako anakulinda na wewe. Unalindwa kwa sababu ya kilichopo ndani yako. Leo kiongozi wa nchi analindwa kwa sababu ya uongozi uliopo ndani yake. Kiongozi wa mkoa analindwa kwa sababu ya uongozi uliopo ndani yake. Manake kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, anakilinda hicho, na kwa sababu ya hicho unajikuta unalindwa na wewe, lakini sio wewe. Kiuhalisia sio wewe. Shetani, nikusaidie hii tunamaliza. Shetani anapopigana na wewe hapigani na wewe kiuhalisia, anapigana na kusudi. Na Mungu kiuhalisia hakulindi wewe, analilinda kusudi. Ndio maana ukifanya masiara na kusudi unaweza ukajikuta unapitia makorokoro mengine mengi sana, kwa sababu Mungu yupo kibiashara, in a business way. Yani anakulinda wewe for what? Anakuprotect wewe for what? Umebeba nini? Umekaa kwenye position gani? Attack zote za shetani zinalenga kusudi. Ulinzi wote wa Mungu unalenga kusudi. Manake kinachopambaniwa, kinachoporomoshwa na kinacholindwa ni kusudi ndani ya mtu, ndani ya mtu. Ndio maana Ufunuo 3:1, una jina la kuwa hai lakini umekufa. Unakufaje na jina lako liko hai? Tunarudi hapa hapa kwenye kusudi. So sio swala tu la kujiuliza vita zinainuka, vita zinafanyaje, vita zinainuka kila siku, kila mara, na linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linaingia hili. Jua ya kwamba sio wewe. Kuna hazina kubwa, kuna kusudi kubwa, kuna jambo kubwa ambalo limewekwa ndani yako na adui ameliona na anapambana na hilo ili wewe ubaki kama kopo, ubaki upo tu mjini, yani upo upo tu mjini, kazi yoyote unafanya, biashara yoyote unafanya, mahusiano yoyote unaingia, chochote unajihusisha, yani ubaki kama kopo tu, hauoni hatima yako, hauoni kesho yako. Na nimekueleza hii ndio moja kati ya kujua kwamba nina kusudi lipi, natembea kwenye kusudi, naliishi kusudi. Kesho yako unaiona? Kwa sababu usipoiona kesho yako kuna hatari. Watu pasipo maono wanashindwa kujizuia. You perish without vision.
Unaangamia bila maono. Maono ni kuona. What do you see? Sometimes vitu ambavyo wengine hawavioni, what do you see? Ndo maana tunaona kiutofauti. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu amebeba cha kwake. Leo ukiniambia mi naona nini kwangu mimi 20, 40, 50 years to come, na kueleza na narrate vizuri kabisa, ni tofauti na unachokiona wewe, kwa sababu ulichokibeba tofauti na nilichokibeba. Know how to fight in spirit. Jua namna ya kupambana katika ulimwengu wa kiroho. Kila siku usiku saa 6 tunaomba, tunapambana katika ulimwengu wa kiroho, tunapambania vya kwetu, tunapambania hatima zetu. Hiyo roho ya kuangamiza, roho ya distractions isiweze kuathiri chochote ambacho Mungu ameweka ndani yako. Lazima uamke na kuomba. You have to wake up and pray saa 6 kamili za usiku kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Ushauri wa kiroho, maombi na maombezi ni 0758708804. Hakikisha leo saa 6 kamili za usiku tunaingia kujua namna tunaweza tukapambania hatima zetu. Acha hatima yako isiondoke tu kizembe, hatima yako isibebwe tu kizembe. Utakuwa na jina la kuwa hai lakini haupo, haupo kiuhalisia, haupo, haupo. Na wengi tayari mjini hapa hawapo, wengi hapo haupo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kama jina tu ili tuendelee kukuita fulani fulani fulani, lakini kiuhalisia vision haipo ndani, na vision kutokuwepo ndani, hatima imechezewa, purpose limechezewa, limechezewa. Tukutane saa 6 kamili za usiku. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Shalom.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye.